Niwapongeze sana wanaruhuhu wote kwa kuwa wapenzi kwa kupenda maendeleo. Hongereni sana. Hii shule mmeitafuta sana, mmeitafuta muda mrefu sana. Na mimi mbunge wenu kasema, jamani, naomba mkichague Chama cha Mapinduzi, na nilitumia neno la Kimanda, nilisema mbandila mwanja wa pale. Mama Samia, Januari shule inaanza. Imeanza haijaanza? Kwa hiyo tumetekeleza hatujatekeleza? Kwa hiyo niwatumie nafasi kuongea na wadogo zangu. Mimi ni kaka yenu, si au baba yenu? Baba yenu eh? Ndio. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Dorcas, yuko kidato cha kwanza. Kwa hiyo ni kaka yenu, baba yenu? Baba eh? Na yeye nataka nimhamishie hapa ikiwezekana aje kusoma hii shule. Maana nimeipenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kila atakayepata division 1 atakula 50,000. Ngapi? Elfu ngapi? 50. Ukipata division 1 50,000. Mimi nataka tuiheshimishe kata yetu hii ya Ruhuhu. Ifanye vizuri. Tunayo shule ya Ludewa kwanza pale Ludewa. Nao wanafanya vizuri sana. Ili mkifika kidato cha 4 mfanye vizuri zaidi. Wangapi wananiahidi watafanya vizuri? Wapunge mkono. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Kwa hiyo namshukuru sana rais wetu kwa kutuletea viongozi wazuri, wazalendo na wanaoipenda Ludewa. Ametuletea mkuu wa wilaya mzalendo, na shule hii tulikuwa tunabishana na wale kamati. Mrema yuko wapi? Mrema na wenzie. Mrema walikuwa wanataka waandike jina langu kwenye hiki kibao. Nikamwambia rais hapa anaye mwakilishi wake ambaye ni mkuu wa wilaya Ludewa. Nikampigia dasi, awepo asiwepo, dasi hapa atatoa siri. Nisema lazima paandikwe jina la mkuu wa wilaya. Kwa nini? Kwa sababu tumeshirikiana. Alifika hapa akiwa mgeni, lakini na yeye nguvu yake hapa ni kubwa sana mpaka shule hii tumeipata. Si ndio jamani? Niwahakikishie kwamba tutashirikiana na mwenyekiti huyu wa halmashauri, mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuhakikisha hii shule inakamilika. Mimi nitakwenda kuisemea huko kwa kusema hapa mmewaona, si ndio jamani? Mtanisikia bungeni nikiomba madarasa na shule hii tunataka ifike pali sana. Mwisho wa siku ije kuwa na kidato cha 5 na cha 6.
Ni lazima tusimamie mwanzo mwisho. Kwa hiyo tusiwaseme tu wa upande wa pili na watu wengine ya kwamba yawezekana ndoto ya kukamilika shule hii walikuwa nafikiri kama ni kitu fulani ambacho hakitafikia mwisho. Yawezekana watu wengine mko nao karibu, lakini hao hawakutaka kuonekana leo hii watoto wamesimama namna hii. Nilipewa majibu ya kuvunjwa moyo kwamba sio viongozi wengine wa vitongoji wenyewe wengine hawaji kujitolea, sio hivi hivi hivi. Nikasema wewe ni kiongozi ndio unajibu. Nikamwambia sikiliza, ninapopanga la kwangu mimi huwa silifikii, yani huwa lifikii nusu, ni lazima zifikie mwisho. Hii shule nitajenga na nitaikamilisha. Lakini kaka yangu yawezekana akunielewa vizuri mwanzo hapa, wakati tunakata utepe, nilikata huku na huku nikampa yale maua. Si kwamba nilikuwa nakutwisha kwamba ni msaidizi. Nilikuwa nakupa maua yako. Ndiyo tafsiri ya kiitifaki. Nimekata utepe kwamba nimefungua, lakini nimempa maua yeye Mheshimiwa Kamonga. Si kwamba nilimuona kwamba eti yani nimemtupia nyasi. Nilikuwa nampa maua yake. Yani yale inatakiwa uondoke nayo kwenye gari mpaka nyumbani kwamba nimefanikisha shughuli hii. Kwa sababu iko fedha ya jimbo imeletwa hapa. Ziko fedha binafsi kutoka kwake zimeletwa hapa. Na hata wakati mwingine tulipokuja kujitolea, nakumbuka ulisema bwana niko mbali, lakini kuna mbuzi. Si mnakumbuka? Huo mchango mdogo huo? Nani kama Mwanaparuchi? Kwa hiyo nimeona ni halali ninapokamilisha jambo hili nikate utepe, nichukue maua nimpe. Huko ndio kumpa maua yake. My brother, asante sana. Nashukuru. Jambo la mwisho, Hapa tumeanza. Nilivyoona idadi ya hao watoto, mnaweza mkaiona hata sura yangu. Ninafungua lakini sina furaha. Leo hii tunaenda mwezi wa pili. Miezi tuliobakiwa nayo ni miezi 11 tu. Hapa kichwa changu kinachemka. Je, wenzao wakija watakaa wapi? Na hawa wasogee wapi? Ninawaza hawa watoto, je, kwa huu umbali wataweza kuhimili kishindo? Wanahitajika wapate sehemu ya kuishi hapa. Kwa hiyo yawezekana nyinyi ikiwa mna furaha, lakini mimi uso wangu unajitafsiri kabisa kwamba baada ya kuona kiwango kikubwa cha watoto nimeanza kupata mawazo mapya. Mwenyekiti wa halmashauri amezungumza, kile tulichokitenga nitamke wazi, hakitoshi, twende tukawaze upya. Tutaenda kuwaza upya. Lakini Mheshimiwa Kamonga, una ile mbinu yako ile ya nini, ya dharura inaitwaga nini ile? Yale maombi ambayo hayapo kwenye bajeti, Maombi maalum.
Maombi maalum.
Kakaangu, sijajua huwa wakati unaandikaga maombi yako maalum huwa unasaliji novena ya namna gani kuhakikisha kwamba yanatimia, kwa sababu yote huwa yanakamilika. Nikuombe, wakati sisi kupitia mapato ya ndani tumefikia hapa tulipofika, Mheshimiwa mbunge, libebe katika maombi maalum. Wewe unafahamu namna tunavyoshirikiana, tusukume kwa pamoja ili hii shule ipate fedha ya kutosha, tuhakikishe mabweni yapo, tuhakikishe majengo yapo, tuhakikishe maktaba zipo na miundombinu yote ya elimu yako hapa. Huu ni mwanzo tu.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme tu kama mwenyekiti wa halmashauri kwamba sisi tutaendelea kutenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kuleta hapa. Na nilikuwa naongea ongea huko akaniambia mwakani kuna uwezekano wa kuwa na mikondo mitatu. Nikiangalia kwenye bajeti yetu tumetenga madarasa mawili tu. Nikasema anyway, tukitoka hapa tutajadiliana, pengine tukaone kama tunaweza kuongeza moja ili yawe matatu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa wananchi wa Ruhuhu, msikate tamaa, endeleeni kupambana. Shule ya kwetu, zile nguvu ndogo ndogo zile za kujitolea tujitoe ili shule yetu ikamilike.